Yo, check ni Tony Ice 254 TWCC, the Westside Content Catalyst, Barafu TV in the building. Na tuko hapa hivi, tuko The Amazing Show, si ndio? Ya Mtumishi Production, si ndio? Na hapa kando yangu tuko na nani?
Mko na hapa, mko na stand up comedian, kwa majina ni JOOGOOPAE comedian na ni actor bado.
So JOOGOOPAE, nikuulize. Hii mambo ya comedy ulianza lini?
Hii mambo ya comedy nilianzanga 2021, hapo ndo nilianza kuimake kama career. Lakini kwa mfano nimeishi kwa mfano, hii ni tu talent Mungu tu alinipea bure.
So JOOGOOPAE, nikuulize, comedy ni kitu yenye unataka kuchukulia as a profession, ni kitu unataka kulia, ni kitu unataka kulipia bills, ama unaifanya aje?
Kitu ya kwanza kama saa hii naifanya juu ya passion. Passion. Juu yenyewe kama una passion huwezi fanya hii kitu. Hii kitu inataka passion juu unaweza enda kuchekesha watu. Watu wavunje. Unaona kama una passion utaiacha. Sasa hii ni passion.
JOOGOOPAE, maybe nikuulize, kuna mahali umeenda kuperform, maybe umejaribu ku make jokes zako na wasee wakakosa kucheka,
Hiyo lazima. Kuna place niliendaga audition ile hapa theater, nilipandisha mlima vibaya sana.
na nikuulize ulifeel aje?
Nilifeel udu, nilifeel heartbroken, lakini ilibidi tu niinuke. Lakini mtu anafeel udu, siwezi kudanganya. Hiyo day kwanza mimi naenda naambia mkoro wangu, mimi siwezi niita comedian na mimi siwezi kuwa mfani. Yenyewe ilikuwa nimejam. Basi tu udu. Ilikuwa tu ufala.
Ni nini ambacho ilikupush yani ukasema hii lazima niendelee nayo?
Kitu yenye ilinipush, unajua nimeishi kuwatch akina MC Tricky, akina Smart Joker. So nilikuwa natamani siku moja nikuwe kama wao. So venye hadi nifanye hizo shit zote, nilikuwanga na bado nachekesha mkoro wangu, nashindwa ai, bado mimi ni mfani kweli. Na venye nikiingia stage na uma nje. Ilibidi jo niinuke, nianze kuandika joke. Sikuwa najua inahitaji time uanze kuandika joke, kudeliver pia. Sasa ndo nikakuja kujua. Sasa hivi niko fiti stage.
Nimeanza kucheki hapa hivi The Amazing Show, nimeona unaweza kushare platform na wasanii comedian ambao wana jina kubwa kubwa kama vile Smart Joker, Mwende, Mtumishi. Unafeel aje kushare the same stage na watu wenye wamekuwa kwa industry kama hao?
Manze kwanza ni kushukuru God juu wenyewe kama si singefika hapo. Hadi nimeshareaga stage na kina Miki, role model wangu MC Tricky, nimeshare na stage moja. Yaani nasikia tu BA, nasikia tu fit. Ni dream yangu ina come true one by one. Ina take two step kidogo kidogo. Manze. Na feel tu poa.
So far ni challenges gani una face kama uprising comedian?
Challenges jo ni mob, ni mob. Jo si kama upcoming. Unaenda audition, manze umeenda audition, umepeana joke. Hiyo joke inachukuliwa, inapewa mse mwingine, juu ijaisikika tena. Huyo mse anashine nayo. Na unakosa hadi kuchukuliwa hiyo show manze. Ama pia ukiperform unapewa dakika kiasi na labda wewe unadai kushine. Lakini hao hawaitiki pia ushine. Hizo ndo challenges. Tena yani tena watu wakujali kama wewe ni msanii, unaona? Mambo kama hizo.
Ambia watu social media handles zako na mahali watakupata.
Mimi ukitaka kunipata kwa Facebook naitwa JOOGOOPAE Comedian na TikTok JOOGOOPAE Comic na Instagram ni JOOGOOPAE254. Ama una dakika joke moja. Acha nikuchekeshe kidogo. Nataka hii joke uniulize kwa nini, sawa? Unajua nimekaa chini nikaona life ni kama matako.
Kwa nini?
Inatukalia. Kaa rado kayo upate joke za JOOGOOPAE. Ndio hiyo.
Yo, cheki, huyu amekuwa JOOGOOPAE comedian. Noma sana, si ndio? Tumfollow, to show love, to support, si ndio? Venye inafaa kama mnajua ni nani, Tony Ice 254 TWCC, the Westside Content Catalyst, Barafu TV in the building. We out.